Msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, nitumie nafasi hii tena kukualika na kukaribisha katika mwendelezo wa kujifunza neno la Mungu. Nikuombe kabla hatujaendelea, tuombe ili Mungu atusaidie kuyaelewa haya tunayojifunza. Mungu wetu mtakatifu, ketie juu mbinguni, mfalme wa milele, tunakushukuru kwa nafasi uliotupatia kuwa mbele zako tukiwa hai. Tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu tunapotafakari neno lako la uzima. Tunaomba hivyo katika jina la Yesu, amina. Pendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, tunaendelea kujifunza neno la Mungu lenye mada inayosema nanga ya watu wa Mungu. Nanga ya watu wa Mungu tumesoma kwenye kile kitabu cha maandishi ya awali, Early Writings, ukurasa wa 256 kwamba ni ujumbe ule wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe ulioletwa na Mungu kwa kanisa lake katika siku za mwisho. Ujumbe ambao baada ya huo hakutakuwepo tena na ujumbe mwingine, lakini tutamuona Yesu akija mawinguni baada ya kuwa dunia imeonywa, imekubali au imekataa, basi mwisho utakuja baada ya kuwa jumbe hizi zimehubiriwa duniani. Na kwa nafasi hii tunapodumu kujifunza pamoja mada hii, nikukumbushe tu kwamba tunaendelea kujifunza katika ujumbe wa malaika watatu, tukiwa tumejifunza ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Sasa katika mwendelezo huu wa somo hili la nanga ya miguu, nanga ya watu wa Mungu, leo tunajifunza kipengele kingine muhimu kilicho katika ujumbe wa malaika watatu, na kipengele hiki kinasema ujumbe wa malaika watatu una sehemu muhimu sana inayoitwa matengenezo ya afya. Matengenezo ya afya ni moja ya matengenezo yanayohitajika sana katika kipindi tunachoishi, kwa sababu bila afya hakuna uzima wa mwili wala uzima wa roho. Waandishi mbalimbali wameandika juu ya mambo ya afya na jinsi yatakavyohitajika sana katika nyakati za mwisho. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Shuhuda za Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 486, imeandikwa ya kwamba matengenezo ya afya ni sehemu ya ujumbe wa malaika watatu na kwamba umeungana nao kwa karibu kama ulivyo mkono wa kiganja na kiganja kwa mwili wa mwanadamu. Na mwanadamu ni lazima achukue hatua ya juu katika kazi hii kubwa, yani ya ujumbe wa matengenezo ya afya. Anasema ulafi ni dhambi iliyoenea zaidi katika zama hizi. Tamaa ya uchu huwafanya wanaume na wanawake kuwa watumwa na kutia ukungu fahamu zao na kupumbaza utambuzi wa kimaadili kiasi cha kutokubali ukweli mtakatifu uliotukuka wa neno la Mungu. Anasema hulka duni zimetawala wanaume na wanawake kwa sababu tu ya namna tunavyokula na namna tunavyokunywa au mtindo wa maisha kwa ujumla. Kwa hiyo ujumbe wa matengenezo ya afya ni ujumbe muhimu na ni ujumbe ambao unahubiriwa katika jumbe hizi tatu za malaika wa tatu. Na hawa malaika watatu wanahubiri kwa ujumla, na kila malaika anataka matengenezo yafanywe. Matengenezo yako ya aina nyingi, lakini mojawapo ya matengenezo yanayohitajika ni matengenezo juu ya afya zetu.
Ukiona ujumbe wa malaika wa kwanza kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14 ukaanzia fungu la 6 mpaka 12, fungu la 6 linasema, lina wito wa kwamba tumche Mungu na kumtukuza. Kwa lugha nyingine, unapotolewa wito huo, maana yake ni kwamba watu wameacha kumcha Mungu, wamevicha vitu vingine ambavyo sio Mungu. Kwa hiyo yanahitajika matengenezo ya kumcha Mungu. Lakini pia inatangazwa kwamba hukumu imekuja. Kwa lugha nyingine ni kwamba watu wanapaswa kutengeneza mazingira ambayo hawatahukumiwa kwa ajili ya kifo cha milele, badala yake wapate hukumu ya haki ya uzima. Na ujumbe wa malaika yule wa pili unatoa ole kwamba Babeli imeanguka. Tena sio anguko tu la kawaida, imekwenda mbali mpaka imekuwa maskani ya mashetani. Na sasa wito unaotolewa kwa watu wa Mungu ni kutoka kwake, na kitendo hicho kinafanya sasa ufanye matengenezo. Ikiwa ulikuwa huelewi kwamba mfumo huo upo na anguko lake ni kubwa kiasi hicho, na ukajikuta humo ndani, unapaswa kufanya matengenezo ya kuachana na anguko hilo, ukaishi kulingana na maelekezo ya neno la Mungu. Lakini pia ujumbe wa malaika yule wa tatu unasema ya kwamba ole wake atakayemsujudu huyo mnyama na sanamu yake, na akapokea chapa au alama yake katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Na sasa inaonekana ya kwamba ibada zinaelekezwa kwa vitu vingine, ikiwezekana wakati tunaouendea mbele yetu watu wote au wengi watamwabudu mnyama. Na sasa ukishajua neno la Mungu linaelekeza nini, inakupasa kufanya matengenezo kutoka kwenye uovu, kuishi kulingana na maelekezo ya neno la Mungu. Mwandishi huyo huyo katika kitabu kile cha Shuhuda za Kanisa gombo la 3 kurasa wa 161 anasema matengenezo ya afya ni tawi moja la kazi kubwa itakayowaandaa watu kwa kuja kwa Bwana. Imeunganishwa kwa karibu na ujumbe wa malaika watatu kama vile mkono ulivyo na mwili. Anasema sheria ya amri 10 imepuuzwa na wanadamu, lakini Bwana asingekuja kuwaadhibu wahalifu wa sheria hiyo bila kuwatumia kwanza ujumbe wa onyo. Malaika watatu anatangaza ujumbe huo kwamba ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe wa onyo kwamba tusipojali tutapotea, lakini ujumbe huo umebeba ujumbe wa matengenezo ya afya. Na matengenezo ya afya katika ujumbe huu umefananishwa na mkono ulivyoungana na mwili. Mkono kuungana na mwili maana yake ni kwamba ukiukata kutoka kwenye mwili, basi huo mwili utakuwa unahitaji kiungo muhimu sana cha kushika au kufanya kazi, maana mkono ni ishara ya kazi. Yaani kama tunavyojifunza juu ya nanga ya watu wa Mungu, nanga ni breki ya vyombo vya baharini, na sasa inapokwenda kushika chini, nanga yenyewe inaposhika chini lazima kuwepo na mnyororo au kamba ngumu inayotoka kwenye nanga mpaka kwenye kuunganisha na chombo. Ndivyo ilivyo na ujumbe wa afya katika ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu umeungana na ujumbe wa matengenezo kama vile mwili na mkono, kama vile nanga na kamba. Kwa sababu hiyo ni ujumbe muhimu sana. Na anasema laiti kama watu wangelitii sheria ya Mungu, wakitekeleza maishani mwao kanuni za maagizo hayo, yani maagizo ya neno la Mungu na maelekezo ya amri zake na sheria zake, laana ya magonjwa ambayo sasa imefurikisha dunia isingekuwepo. Wanaume na wanawake hawawezi kukiuka sheria ya asili kwa kuingiza hamu mbaya na tamaa mbaya bila kuvunja sheria ya Mungu. Kwa hiyo ameruhusu nuru ya matengenezo ya afya kutuangazia ili tuweze kuona dhambi yetu katika kuvunja sheria alizoweka katika uhai wetu. Kuna sheria alizoziweka Mungu zinazoleta uhai wetu. Kwa mfano, mwili una sheria ya kuvuta pumzi. Mtu akitokea akafunika pumzi yako, Akaondoa hiyo sheria na kanuni hiyo, maana yake anataka kukuua. Kwa hiyo zipo sheria za uhai ambazo Mungu ameziweka kwa ajili ya watu wake ambazo zinapaswa kutiiwa, na taratibu za maisha ya kawaida ya kula na kunywa zinapaswa kuzingatiwa kulingana na neno la Mungu ili watu wapate kile ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili ya maisha yao. Pua zimeumbwa kwa ajili ya kuvuta hewa, zinapowekewa vitu vingine na kama mioshi na kadhalika, zinakuwa ni kukiuka kanuni za uzima zilizopita katika hizo pua za kawaida. Na midomo hivyo hivyo, miguu nayo ina kanuni zake zilizo. Kwa ujumla mwili umeumbwa na kanuni zinazoleta uzima ndani ya mwanadamu. Kwa sababu hiyo mwanadamu anapaswa kuishi akizifuata hizo kanuni. Kwa hiyo matengenezo yanapaswa kufanywa na wanadamu duniani, sio machache, ni mengi. Matengenezo mengi yanapaswa kufanywa na wanadamu duniani, ikiwemo matengenezo ya elimu. Tumewahi kujifunza kwamba matengenezo ya elimu ni muhimu kwa sababu hasa elimu kuhusu Mungu. Watu wamepotoshwa kuhusu elimu ya Mungu, wamepotoshwa kuhusu Mungu, hawamjui Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Badala yake imezuka miungu mbalimbali inayohubiriwa na kufundishwa na watu kuifuata. Lakini matengenezo ya ndoa yanahitajika. Matengenezo ya ndoa, mtaona leo dunia inaelekea kwenye ndoa ambayo haijaelekezwa na Biblia, ndoa ya ushoga, ndoa ambayo si ndoa halali kulingana na neno la Mungu, ndoa ambayo imebuniwa na mabunifu ya wanadamu, mawakala wa shetani. Kwa hiyo matengenezo yanahitajika, watu waelekezwe ya kwamba Mungu anataka watu warudi kwenye Biblia, na unaporudi kwenye neno la Mungu, maana yake unatoka kwenye mawazo na mapokeo ya kibinadamu kuja kwenye uhalisia. Hayo ni matengenezo yanayofanyika. Lakini kuna matengenezo ya mavazi. Tengenezo ya mavazi, mavazi nayo ni sehemu muhimu sana ya maisha ya mwanadamu. Ni matengenezo, lakini kuna matengenezo juu ya amri 10 za Mungu. Wakati wengine wanasema zimegongomelewa msalabani, wakati wengine wanasema hazipo, wakati wengine wanazibadilisha. Kuna haja kufata neno la Mungu linavyoelekeza juu ya amri 10 za Mungu. Matengenezo juu ya Sabato. Leo utaona kuna Sabato nyingi. Sabato maana yake ni neno tu, tafasiri yake ni pumziko. Ukisoma lugha zile zilizoandika Biblia, hasa ile lugha ya Kiyunani, ya Kiebrania, inaonyesha Sabato kama siku ya pumziko, na neno hili Sabato limetoholewa na kusemwa hivyo, ndivyo linavyotajwa kwenye lugha za asili. Ingawa rafudhi inaweza kubadilika kidogo. Kwa hiyo siku ya pumziko aliyoiweka Mungu ameelekeza ni siku ya saba leo, lakini unaweza kuona wanadamu wamebuni siku zingine za ibada ambazo hazina msingi ndani ya Biblia. Kwa hiyo unapaswa ukishaelewa, unafanya matengenezo kurudi kwenye neno la Mungu. Kuna matengenezo ya kazi. Kazi zipo, kazi nzuri, ziko kazi mbaya. Unaweza ukaelewa kwamba kazi hii ninayoifanya ni kazi mbaya. Kwa hiyo unapaswa kufanya matengenezo kurudi kufanya kazi ambayo Mungu aliagiza ifanywe, maana yeye ndiye aliyesema ifanywe, kazi zifanywe kwa siku 6, lakini siku ya saba itakuwa ni siku ya kupumzika, siku ya Sabato, siku ambayo watu watakwenda kumwabudu. Sasa pamoja na matengenezo hayo na mengine ambayo sitayataja yote nikayamaliza, lakini matengenezo ya afya yametajwa kwamba ni matengenezo muhimu katika ujumbe wa malaika watatu. Ni kama mkono ulivyoungana na mwili. Ni kama mkono ulivyoungana na mwili. Kwa lugha nyingine ni kwamba kwa kuwa mkono ni ishara ya utendaji, ni lazima uelewe ya kwamba matengenezo ya afya ni ya muhimu kwa sababu yatawaandaa watu kwa ajili ya kurudi kwa Yesu Kristo. Matengenezo ya afya, hasa kipengele kile cha namna watu wanavyokula na kunywa, kimehusishwa na ushindi ama anguko la mwanadamu, na ni tangu enzi zote. Ukizingatia anguko la Adamu lilitokana na chakula alichokatazwa kula, lakini pia ushindi wa Yesu ulitokana na kushinda jaribu la kula chakula kulingana na utashi wa mwili. Wakati fulani mwili tulio nao unatusukuma kufata maelekezo au tamaa zake.
Na hicho ndicho kilichofanya Adamu na Hawa waanguke kwa kufata tamaa. Lakini Yesu alipokuja alishinda kwa njia hiyo hiyo. Kwa hiyo chakula au kile tunachokula na kile tunachokunywa ni kitu cha muhimu. Matengenezo hata ya afya tu yana sehemu nyingi zinazohitaji kufanyika. Matengenezo ya afya yamebeba vitu vingi. Afya ni pana kiasi hicho, lakini ninapozungumzia matengenezo ya afya kwa kipengele cha chakula, nina maana ya kwamba chakula kimekuwa kama chambo, chakula kimekuwa kama chambo kinachoweza kuleta aidha ushindi au anguko kwa watu wa Mungu. Na ukiona Adamu na Hawa wanaangushwa tu na kula chakula walichokatazwa, unaweza ukaona ni tendo dogo, lakini ni tendo kubwa, kwa sababu chakula ni sehemu muhimu sana kwa ajili ya uhai wa mtu wa kimwili na wa kiroho pia. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 na lile fungu la 16 na 17, anasema Bwana Mungu akamwambia huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu aliwekwa katika bustani nzuri sana ya Edeni, na ile bustani ilikuwa ndiyo kila kitu. Humo ndani ndimo alimolala mwanadamu. Mungu alimtengenezea mazingira mazuri ya kulala, akamtengenezea mahali chakula cha kutosha kupitia matunda. Matunda yote yaliyokuwa mule, akamwambia haya yote unaweza ukala, lakini matunda haya niliyoyaweka kwenye huu mti nao uta mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, usiku ukila utakufa hakika. Siku kila utakufa hakika. Mungu alikuwa anamaanisha kwamba mtu huyu aliyemuumba kwa sura na kwa mfano wake, na hakumtaka awe kama robot. Unaweza ukaona leo zipo roboti zinazoongozwa na umeme, zilizotengenezewa kompyuta, zinaweza zikaongozwa na programu, na mtu akiwa tu na kitu mkononi anakiongoza kama remote. Mungu hakutaka mwanadamu aliyemuumba aongozwe kwa namna hiyo. Kitendo hicho kikamfanya ampe uhuru wa kuchagua, lakini ili aonekane kwamba anamtii Mungu au hamtii Mungu, Mungu akamwekea utaratibu na kumpa makatazo kwamba usifanye hivi. Ukifanya hivi utajua ya kwamba hunitii, lakini usipofanya hivi nitakuwa nimeelewa. Kwa sababu hiyo akamwambia ya kwamba matunda ya miti yote ya bustani utakula, lakini matunda ya mti huu nimeyatenga kwa ajili ya kipimo, kama kipimo cha utii kati ya mimi na wewe, nione unavyonitii. Sasa katazo hilo lilimfanya mwanadamu aendelee kuishi kwa tahadhari, kuona kwamba anatii, anakula matunda yote ya mti wa bustani, lakini matunda yale aliyekatazwa hali. Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 utaona kwamba shetani kupitia nyoka, shetani ambaye tumejifunza ya kwamba ni mjanja, anaweza kuingia kwa chochote, aliingia kwa mnyama nyoka, na akiwa ndani yake akafaulu kumwelekeza Hawa kuasi. Na lile fungu la 3 la 6 utaona ikisema kwamba mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe naye akala. Na kwa sababu hiyo uasi ukawa umetokea kwamba Mungu aliyewakataza wasile, sasa wanakula baada ya kuwa wamepata maelekezo kutoka kwa shetani kupitia ndani ya nyoka, akawa ameelekeza kwamba hapana, hamutakufa, badala yake mtakuwa na ujuzi na maarifa ya juu. Kitendo ambacho Adam baada ya kula hakukiona, na Hawa pia baada ya kula tunda lile hakukiona. Badala yake walianza kuona mazingira mengine ya ajabu. Kwa hiyo shetani alifaulu kuwaangusha wazazi wetu wa kwanza kupitia chakula. Na hata Yesu alipokuja sasa kutukomboa, mwanadamu ameanguka dhambini, anamhitaji Mwokozi.
Na hakukuwepo namna nyingine ya kumwokoa mwanadamu isipokuwa mtu atakayekufa badala yake. Na nani afe sasa ambaye atakufa na kuutwaa uzima tena? Haikuwezekana malaika, hakuwezekana mtu yeyote, watu katika malimwengu mengine, isipokuwa Yesu Kristo ambaye alifanyika mwili, Mungu aliyefanyika mwili akaishi kibinadamu ili achukue mzigo wa mwanadamu, awe mbadala wa mwanadamu. Yeye tu ndiye aliyeweza kumkomboa mwanadamu. Sasa alipokuja duniani, shetani alimjaribu. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo, kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 na lile fungu la 2 hadi la 4, anasema akafunga siku 40. Huyu ni Yesu, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Unajua mtu akiwa na mwili wa kibinadamu ni lazima utahisi njaa. Hata ukila ukashiba kiasi gani, lazima itafika tu utahisi njaa. Sasa hii si kawaida. Mtu kufunga siku 40 si kawaida, lakini Yesu alifunga siku 40 na mwisho wa siku hizo akaona njaa. Sasa ndipo mjaribu akamujia. Huyu mjaribu anayetaja hapa ni shetani. Mjaribu akamujia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Yani mjaribu huyu alipomwendea Yesu, yani shetani alipomwendea Yesu alimwambia ya kwamba ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yawe mkate ule, maana una njaa. Badilisha tu haya mawe yawe mkate ule, maana alimfahamu Yesu. Alimfahamu Yesu, alijua kabisa ya kwamba Yesu kabla hajafanyika mwili na kuuvaa ubinadamu, yeye kama Mungu ana uwezo wa kutamka na vitu vikawa. Na ni shahidi, wewe ni shahidi ya kwamba kuna mambo mengi Yesu ameyafanya akitamka na yanakuwa. Anatamka watu wanafufuka, anaamuru vitu vinafanyika, anaweza kubariki vyakula vikawa vingi, anaweza kufanya vitu vingi. Sasa shetani alijua ya kwamba kama ni mwana wa Mungu, kama alivyomwangusha Adam kwa jaribu la chakula, akifaulu kumwangusha Yesu kwa jaribu la chakula, basi atakuwa amevunja pia mpango wa ukombozi ambao Yesu au Mungu alikuwa ameuandaa kupitia kwa Mwokozi. Lakini tunashukuru fungu la 4 linasema ya kwamba naye Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwamba kupitia neno la Mungu mtu anaweza kuishi. Maelekezo yanayotoka kwenye neno la Mungu mtu ataishi. Hutaishi tu kwa utashi wako. Mtu hataishi tu kama apendavyo. Akipenda kuamuru mawe anaamuru yanakuwa. Akipenda kufanya hiki na ataishi kulingana na neno la Mungu. Na neno la Mungu ndilo litatusaidia kuelewa ya kwamba Mungu anataka nini katika maisha yetu na anataka tufanye nini. Sasa ujumbe wa malaika watatu unatutaka sisi kama watu wa Mungu kufanya matengenezo hasa ya afya. Tuangalie kile tunachokula, tuangalie vile vitu tunavyokunywa, kwa sababu imefika mahala ambapo athari kubwa zimepatikana katika maisha yetu kwa sababu tu ya mitindo ya maisha tuliyo nayo. Mtindo wa maisha umetufanya watu waathirike. Leo unaweza kuenda kwenye mahospitali makubwa, matatizo makubwa utakayokutana nayo ni kensa. Utakutana na kansa za kutisha, kansa za aina mbalimbali, na asili au chimbuko la kansa nyingi utakuta kwamba ni zimetoka kwenye kile tunachokula au kile tunachokunywa. Utakuta watu wana maumivu ya figo na maini zimeathirika. Watu wamekula vyakula ambavyo havijaelekezwa na neno la Mungu, au kama vimeelekezwa na neno la Mungu vimesumishwa kiasi kwamba maini yao ambayo ndiyo yanachuja sumu na kuiondoa katika mtiririko wa chakula, na figo zao ambazo pia zinashughulika na kazi hiyo zimeathirika kwa kufanya kazi kupita kiasi. Leo unaweza kuona jinsi ambavyo watu wengi sana wana magonjwa ya ini, magonjwa ya figo yametapakaa. Unaweza kuona jinsi ambavyo leo magonjwa ya pressure, Shinikizo la damu yalivyoshamili, watu wengi wameathirika kutokana na maradhi ya namna hiyo. Lakini hayo yote si magonjwa ya kusema ya kwamba yanaambukiza, ni magonjwa yanayotokana tu na mtindo wa maisha, hasa sehemu kubwa ikiwa ni kile tunachokula na kile tunacho kunywa. Magonjwa kama ya kisukari mara chache sana yanaweza kuwa ya kurithi, lakini mara nyingi yanasababishwa na kile tunachokula na kunywa. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na lile fungu la 23 na 31, fungu la 23 alafu tutasoma fungu la 31, kuna ushauri unaotolewa na neno la Mungu kuhusiana na maisha tunayopaswa kuishi, hasa namna gani tule na kunywa. Kwenye kipengele cha afya, moja ya jambo ambalo ni tete unapozungumzia swala la afya, moja ya kipengele ambacho ni tete ni swala la kula na kunywa. Nini unakula, nini unakunywa, ni swala tete. Na ukizingatia ya kwamba utu wako na vile ulivyo inatokana na kile unachokula. Kile unachokula ndicho kinachokujenga. Kwa sababu hiyo kuna haja ya kuangalia na kufanya kila kitu kinachohusu kula na kunywa kwa namna ambavyo neno la Mungu linaelekeza. Sasa ushauri wa neno la Mungu kwenye hicho kitabu inasema vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote unavyoviona vinaweza kuwa halali, lakini sio vyote vinavyofaa. Na anasema vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Sio kila kitu kwamba unaweza ukafanya ukajengwa, au ukala ukajengwa, au ukanywa ukajengwa. Kwa mfano, mtu anaweza akasema akanywa pombe tangu asubuhi mpaka jioni, haitamjenga chochote. Sana sana itamharibu na kufanya mwili wake uwe katika hali isiyo ya kawaida. Hata kama kuna vitu vichache vinavyoweza kufanya mwili uonyeshe badiliko. Maana kuna baadhi ya watu wanasema baadhi ya pombe zipo zinazofanya mtu anenepe au anawiri. Hivyo vinavyokufanya unawiri na kunenepa si vitu salama, badala yake ni vitu vinavyosisimua mwili na mwili unatengeneza vitu ambavyo havihitajiki wala ambavyo vingepatikana kupitia vyakula vya kawaida. Kwa hiyo ndio maana huyu mtumishi, neno la Mungu linatuambia kwamba vitu vyote ni halali, bali si vyote vifaavyo. Na vitu vyote ni halali, bali si vyote vijengavyo. Kwamba kila unachofanya kinajenga. Kuna hata maneno yasiyojenga, ukiyasema yanabomoa. Kuna matendo yasiyojenga, ukiyatenda yanabomoa. Vivyo hivyo kuna chakula kinachojenga na chakula kinachobomoa. Kuna vinywaji vinavyojenga na kuna vinywaji vinavyobomoa. Kwa hiyo si kila kitu unachofanya kwamba kinaweza kujenga. Na fungu la 31 anasema ya kwamba basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwamba ukitokea unakunywa au unakula au unafanya jambo lolote, jitahidi kufanya kwa utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu unaotajwa hapa ni kufanya kulingana na neno la Mungu linavyoelekeza. Bahati nzuri ni kwamba Biblia kama neno la Mungu limeelekeza kila kitu. Ukitaka kulima au ukitaka kufanya kazi, Biblia imeelekeza namna nzuri ya kufanya kazi. Kwamba siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, siku ya saba pumzika. Hiyo ni kanuni ya muhimu sana katika maisha yako. Usifanye kazi bila kujali pumziko. Ukitaka kufanya chochote, ukitaka kulala, imeelekeza namna ya ulale. Ni usiku umetengwa kwa ajili ya kulala, mchana umetengwa kwa ajili ya mambo mengine. Sasa ikitokea we unalala usiku unaisha na mchana wote, labda uwe mgonjwa usioweza kutoka kitandani. Kwa hiyo mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni kwa utukufu wa Mungu. Na neno la Mungu kama lililotukuka limeelekeza kila kitu namna kinavyopaswa kufanywa. Kwa nini kula na kunywa kwa utukufu wa Mungu? Kwa nini inatupasa kwamba ni lazima tujitahidi kula na kunywa kwa utukufu wa Mungu? Kwa nini tufanye hivyo? Ni kwa sababu ufahamu na hekima hujengwa na kuimarishwa kutokana na kile tunachokula au kile tunachokunywa. Kile tunachokula Na kile tunachokunywa ndicho kinaweza kuimarisha ufahamu wetu na hekima yetu. Kinaweza kuathiri, aidha kuathiri vibaya au kuathiri vizuri ufahamu wetu, au kuathiri vibaya ufahamu wetu. Kwa mfano, mtu akiamua kunywa pombe ameathiri ufahamu wake. Wakati fulani hata kuwa katika hali ya kawaida, hata katika kuzungumza utaona amepotoka. Kwa hiyo kwa nini tunapaswa kufanya yote hayo kwa utukufu wa Mungu? Kwamba tunapokula tule kulingana na maelekezo ya neno la Mungu, tunapokunywa tunywe kulingana na neno la Mungu. Ana maana ya kwamba ufahamu na hekima hujengwa na kuimarishwa na kile tunachokula na namna tunavyokula au tunavyokunywa. Na hii inathibitishwa na kitabu kile cha Danieli. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya kwanza kabisa, kwenye kitabu hicho unaweza ukasoma kisa hicho ni kirefu, mimi nitakifupisha, lakini ni kisa kinachoonyesha kwamba wakati wana wa Israeli au Wayahudi walipochukuliwa kwenda utumwani kule Babeli, mfalme wa Babeli alikuwa amesikia sifa za watu Wayahudi walivyo, kwamba ni watu wenye hekima, watu ambao hata walipomjengea Mungu nyumba, walijenga nyumba ambayo ilikuwa haifanani na nyumba yoyote duniani, nyumba nzuri ya kupendeza. Na maandiko yanasema ya kwamba Mungu aliwapa hekima, yani ufundi wote ulitoka mbinguni, aliwaelekeza mtachonga hivi, matofali hivi. Ni nyumba iliyojengwa katika namna ambayo hata nyundo haikugongwa, vitu vyote vilikuwa vinapachikwa kama vile unavyofunga nati kwenye gari au kwenye baisikeli au kwenye pikipiki au kwenye chombo kingine. Ndivyo ile nyumba iliyojengwa, hakuna nyundo iliyogongwa. Sasa utaalamu wa vile hata leo ukiutafuta kwamba chombo kinacholia kama chuma kisigongwe ndani ya nyumba inayojengwa, hiyo inaweza isiwezekana. Lakini Wayahudi walikuwa na uwezo huo. Sasa huyu mfalme wa Babeli, kisa hiki kinaonyesha kwamba alipoona Mungu baada ya kuwa wametenda dhambi, aliwaacha kwenda kwenye mafunzo. Maana kuna wakati mzazi anaweza akamwacha mtoto aumie ili ajifunze kupitia mafunzo aliyokwisha mfundisha. Kitendo kile kikafanya mfalme yule aone ametukuka sana, na akataka vijana baadhi, akamwambia mtu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na wa chakula, akamwambia ya kwamba hakikisha umechukua vijana wenye hekima, vijana wenye maarifa, alafu uwalete kwenye ikulu yangu. Hao vijana walishwe vizuri, na watakapokula vizuri wafundishwe elimu ya Kikalidayo, elimu ya Kibabeli, ili maarifa yale na ujuzi ule na talanta walizo nazo zisaidie kuboresha serikali yetu, maadamu tumeshawateka watu wao wako hapa. Sasa ukisoma fungu la 5 linasema hivi: huyu mfalme alipokuwa amewachagua baadhi ya vijana ambao nitawasoma hapa, huyu mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokuwa na kunywa. Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3 ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Yaani mfalme alitaka kuwaona hao vijana wakiwa wamenawiri, vijana wenye afya njema. Na sasa akaagiza ya kwamba posho maana yake chakula kutoka kwenye meza ya mfalme, chakula kilichoandaliwa ikulu, kitumike kuwalisha vijana hawa kwa muda wa miaka 3, na watanyweshwa kutoka kwenye ikulu. Hapo ndipo vinywaji vyote vitakapotoka, na vimetajwa kwamba watanyweshwa chakula na divai. Lakini ukisoma fungu la 8, Danieli aliazimu moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamuomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Danieli alipoangalia kile chakula kinavyoandaliwa, ibada zinazofanywa za kuabudu miungu inayotukuzwa kwamba ndio inayowapa chakula, ndio inayoleta mvua, wanapanda chakula, na ndio inayoleta wanyama na kadhalika, ibada zinafanywa kwenye ikulu ya mfalme. Danieli akaangalia ibada inayofanyika na chakula kinachoandaliwa na mivinyo na divai zinazotengenezwa, akaazimu moyoni ya kwamba hataki kujitia unajisi.
Unajisi. Unajisi ni ile hali ya kuharibu, yani ukisikia mtu amenajisiwa, maana yake si katika hali ya kawaida. Hakutaka kujitia unajisi, na kitendo hicho kikapelekea aombe kwamba wasipewe vyakula vile. Na fungu la 12 ukisoma fungu la 8 na linasema fungu la 12 linasema kwamba akasema, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10 na utupe mtama tule na maji tunywe. Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kwa kadri ya utakavyoona. Danieli akamuomba yule mtumishi. Utasoma hiyo sura ya kwanza ya kitabu cha Danieli, ndipo ninapotoa hadithi hii kidogo. Lakini Danieli alipomuomba akasema tujaribu tu, alikataa kwamba ninyi mnachonitakia ni kuuawa. Maana mfalme akiona mmekonda, akiona hali yenu sio nzuri, akiona mnakula chakula duni na ameshatoa posho yake, atajua mimi ninawatesa na ninyi mmeshateuliwa kuwa miongoni mwa watu mtakaofanywa kuwa raia wema wa nchi hii na mtafanywa kuwa viongozi mtakaosaidia taifa hili. Sasa msinihatarishe maisha yangu. Ndipo Danieli akamuomba siku 10 tu, siku 10 tu usitupe hivyo vyakula vya mfalme. Siku 10 usitunyweshe hivyo vyakula vya mfalme, vyakula vilivyochanganyikana na pombe, vyakula vilivyochanganyikana na mvinyo, vyakula vilivyochanganyikana na mchanganyiko wa vyakula ambavyo hata Biblia haitaji kwamba viliwe. Akasema siku 10 tu tupatie mtama na maji. Na tafasiri ya mtama na maji unaotajwa hapa ni vyakula vya nafaka, mboga mboga, matunda, ndio mtama unaotajwa hapa. Nafaka na maji ya kawaida na maji ya matunda na kadhalika. Awape tu hayo, hayo yaandaliwe wapewe. Alafu akamwambia baada ya siku 10 ita vijana unaowalisha vyakula vya mfalme uwalete hapa, utulinganishe. Utagundua ya kwamba utasoma katika nyuso zao na nyuso zetu, alafu wewe mwenyewe utaamua. Basi fungu la 18 nasema, basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa siku zile 10, nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Kwa sababu chakula cha mfalme ni najisi. Kwa sababu chakula cha mfalme hakiandaliwi kulingana na neno la Mungu. Hawa vijana walielekeza huyu mtu anayewanywesha katika nyumba ya mfalme, wakamtajia vitu anavyoweza kuwapatia kutoka kwenye mimea, kutoka kwenye na vyakula kama nafaka, mimea mbalimbali, mboga mboga, matunda, wakaelekeza, maana walitoa sasa menyu yao ya namna wanavyokula. Walipokula vile vyakula ndani ya siku 10, walipoitwa pamoja na hao vijana wenzake kutazamwa nyusoni, ikaonekana ya kwamba hawa vijana hali yao ni nzuri kuliko ya wale wengine. Na fungu la 16 linasema, basi yule msimamizi akaondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Kwa lugha nyingine akawapa hivyo vyakula vingine vya nafaka na kadhalika, akawapa hivyo sasa walivyotaka. Na ukisoma fungu la 17, basi kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Nimekwambia ya kwamba ufahamu, maarifa na hekima vinatokana na kile tunachokula. Kinaweza kuathiri au kujenga. Anasema ya kwamba akawapa maarifa na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto zote. Na fungu la 18 anasema hata mwisho wa siku zile alizoagiza mfalme, yani baada ya miaka hiyo aliyoagiza kwamba atakutana nao, kuwaagizia mfalme za kuwaagiza mkuu wa matowashi, akawaagiza mkuu wa matowashi awaingize mbele ya mfalme Nebukadreza. Fungu la 19 anasema naye mfalme akazungumza nao, miongoni mwa wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Na fungu la 20 nasema, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake Wote. Yaani mfalme alipowapima wale vijana sasa waliokuwa tu wanakula chakula kinachoelekezwa na neno la Mungu, walikuwa wanakula kulingana na walivyojifunza wakiwa kwao kule. Wao kumbuka ni Waibrania, walifundishwa namna nzuri ya kula, walifundishwa nini wanywe, sio chochote tu, walifundishwa chakula bora kikoje. Sasa walipokielekeza kwa yule mkuu wa matoashi aliyekuwa anawanywesha, walipokula kile chakula kiliwafanya kuwa na afya njema, walinenepa, wakawa na miili mizuri, wakawa na nyuso zinazonawiri, wakawa na kwa sababu wanakula chakula ambacho hakiwanajisi, akili yao ikajengwa, wakawa na hekima ya juu, wakawa na maarifa na ufahamu wasio wa kawaida. Yaani mfalme alipowaita hawa vijana na kuwaweka mbele za watu na kuwahoji, akagundua wako mara 10 zaidi ya wale vijana wengine na watu wengine, na akagundua ya kwamba hata wale ambao katika jambo linapokuwa gumu anawaita ili awaulize, kwa maana ya waganga, wanajimu na wasomi wake, akagundua hao vijana wako mara 10 zaidi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kile tunachokula au kile tunachokunywa kinaweza kutuathiri, aidha kikatuathiri tukapata faida au kikatuathiri tukapata laana au maumivu au matatizo au kutokuwa na hekima na maarifa ambayo yanakusudiwa. Ndio maana ujumbe wa malaika watatu unazungumzia kipengele cha matengenezo ya afya. Afya za aina yote, hasa hususani afya ya ulaji na unywaji, kwa sababu tunapoelekea mwisho wa wakati, tunapoelekea mwisho wa dunia, watu wenye hekima, watu wenye ufahamu, watu wenye uelewa ndio watakaoelewa ya kwamba nini kinachopaswa kufanywa. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 12, hasa lile fungu la 10, anasema ya kwamba wakati wa mwisho kuna watu hawataelewa. Maana anasema katika nyakati za mwisho wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali walio na hekima ndio watakaookolewa. Hata kuokolewa ni lazima kunahitaji hekima. Kuna vipindi mbalimbali watu wamewahi kuokolewa. Kwa mfano wakati wa Nuhu, iliokolewa familia tu ya Nuhu, yani Nuhu na mke wake na vijana wake watatu na wakamwana wake ndio waliookolewa, ndio waliokuwa na hekima ya kuingia kwenye safina. Watu wengine wote walikataa. Na ukiona pia hata wakati wa Lutu kule Sodoma, alipokuwa anawaambia jamani, dunia hii ya Sodoma inaenda kuungua moto, Biblia inasema ya kwamba alikuwa kama anacheza mbele yao. Ukisoma sura ya 19 ya kitabu cha Mwanzo, alikuwa kama anacheza mbele yao, yani wakamuita mtu aliyechanganyikiwa, yani wanaona kama ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Kuna wakati mwenye hekima anaweza akatazamwa kama aliyechanganyikiwa, hasa ikiwa wengi anaowaambia wamenajisiwa, akili zao zimeharibiwa. Na moja ya kitu kinachoharibu akili na ufahamu wa mtu na hekima ni pamoja na kile tunachokula na kunywa. Kile tunachokula na kunywa kinaweza kuathiri maisha yetu. Sasa hawa vijana wakaonekana bora kuliko hata waganga na wataalamu waliosomeshwa katika nchi hiyo. Na ukisoma mwendelezo huo utaona mfalme aliwachukua akawafanya watu wakuu. Amewahi kumfanya Daniel kuwa waziri mkuu katika falme yake. Na ukisoma fungu la 21 sema huyu Daniel alidumu mpaka ufalme wa Wamedi na Waajemi. Dario alipokuja kama mfalme alimchukua kutoka Babeli kwenda kuwa tena waziri mkuu kwenye serikali yake. Yaani ni hivi, serikali ya Dario, yani ya Wamedi na Waajemi, ndiyo iliyopindua serikali ya Babeli. Lakini kwa habari za Babeli, kwa habari za jinsi sifa ya Daniel ilivyokuwa imevuma, alivyoeleweka kwamba walipokuwa wanauliza kwa nini serikali ya Babeli inafanikiwa, wanaambiwa kwamba kuna watoto, kuna vijana, kuna mmoja anaitwa Danieli, kuna mwingine anaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Hao vijana, hasa Danieli ambaye Mungu amempa ufahamu wa juu na hekima ya kuona maono, ndiye anayeongoza ile nchi. Mfalme anaelekezwa cha kufanya na anafanya. Sasa walipokuja kupindua ile nchi ya Babeli na kuondoa ufalme ule, bado utasoma fungu la 21 kwenye kitabu kile cha Danieli sura ya kwanza.
Anasema lile fungu la 21 kitabu hicho anasema ya kwamba Danieli 1 sura fungu la 21 anasema ya kwamba tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Yaani ufalme wa Koreshi ulikuja ukamkuta bado yupo. Aliendelea kuwepo, sio tu serikali hiyo ya Wamedi na Wajemi, mpaka ya Koreshi. Serikali ya Koreshi nayo ilikuja ikamkuta na bado akamchukua akaendelea kuwasaidia katika huo ufalme. Kwa hiyo kile tunachokula kina mchango mkubwa sana katika maisha yenye hekima, ufahamu na maarifa, na kile tunachokula kinaweza kikaleta athari kubwa. Kwa nini tule na kunywa kulingana na utukufu wa Mungu? Ni kwa sababu ulafi pia umetabiriwa na Yesu kwamba ndicho kitu kitakacholemea watu katika siku za mwisho. Ukisoma kile kitabu cha Luka sura ya 21 na lile fungu la 34 hadi 35, anasema ya kwamba basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawaajia ghafla kama mtego unasavyo. Na fungu la 35 anasema ya kwamba kwa kuwa ndivyo itakavyowaajilia watu wote wakao juu ya uso wa nchi wa uso wa dunia nzima. Kwamba Yesu alipokuwa anazungumzia habari za mwisho wa dunia aliwatahadharisha watu ya kwamba angalieni kwamba msije mkalemewa na ulafi. Ulafi ni moja ya kitu ambacho kinaweza kikaathiri, maana mtu akiwa mlafi anaweza akashindwa hata kutafakari na hata kufanya mambo yanayopasa. Yaani ulafi unaweza ukampeleka mtu mbali sana. Mtu mmoja amewahi kuandika hadithi ya ulafi wa fisi, akasema alikuta huku njia kuna sherehe, huku kuna sherehe, akaenda mpaka akatanuka kwa sababu ya ulafi. Lakini kama angechagua tu kuwa na kiasi akaenda sherehe moja, ni hadithi tu zinazotungwa, lakini ukizitafakari zina maana yake kwamba mtu anapokuwa mlafi anaweza kuwa chochote. Nimewahi kuona mtu mmoja, watu wamekula wameshiba kwenye harusi, lakini ule ulafi bado ukamsukuma, akachukua nyama akabugia kwa ghafla, watu wanamuona tena nyama mbichi nni iliyowekwa kwenye damu, akabugia likamuniga mpaka akafa. Ulafi. Kwa hiyo anaposema angalieni msije mkalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, kuna mambo matatu haya yanatajwa kwamba yatawalemea watu. Watu watalewa, sio ulevi tu wa pombe, kulewa na mambo mengi. Wengine watalewa na uzinzi, wengine watalewa na wizi, wengine watalewa na kazi, ulevi, yani mambo yanayokwenda bila kiasi. Kiasi kinapokosa kinaleta ulevi. Chochote kinapokuwa kupita kiasi, huo ni ulevi. Na anasema ya kwamba kulemewa kwa ulafi, mtu anakuwa mlafi, hashibi, hata kama anakula hashibi. Kitendo hicho anataka kula kila kitu hata ambacho akikuelekezwa na neno la Mungu. Ilitahadharishwa kwamba itakuwa mtego kwa watu wa Mungu, na anasema ya kwamba ile siku isije ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Na Yesu katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 24 na lile fungu la 37 ni moja ya kitu alichokitaja kwamba kitasumbua nyakati za mwisho, yani kula na kunywa, kula na kunywa. Nazungumzia kipengele cha kula na kunywa katika mada ya matengenezo ya afya, kwa maana ya kwamba ndicho kipengele kinachoweza kuleta usumbufu mkubwa katika maisha ya watu na kuathiri hata utu wa mtu asielewe kile ambacho neno la Mungu linasema. Na kwenye kitabu hiki cha Mathayo sura ya 24, wakati Yesu alipokuwa anataja dalili za mwisho wa dunia kwamba mwisho wa dunia utakuwaje, anasema ya kwamba fungu la 37 anasema, kwa maana kama vile zilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakapokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Yaani Yesu kabla hajaja, siku zetu za kusubiri kuja kwa Yesu mara ya pili zitafanana na siku za Nuhu. Maana fungu la 38 anasema, kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, walikuwa wanakula na kunywa na wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwamba Yesu alionya, kaonya kabisa ya kwamba kwa nini tuzingatie? Ni kwa sababu Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, wakati ambapo watu walikuwa wanakula vitu vya ajabu. Najua Mungu tangu mwanzo, ukiangalia tangu mwanzo hakuwa ameruhusu wanyama kuliwa. Alikuwa ametoa maelekezo ya vyakula gani viliwe, lakini watu wa wakati wa Nuhu tayari walikuwa wameanza kuchinja wanyama, hata wanyama ambao Mungu anaona wana athari kwao, wanakula tu, wakala ovyo ovyo. Na kitendo hicho kikafanya Mungu Yesu akarudi kurejea wakati wa Nuhu, kwamba wakati wa Nuhu watu walikosa utaratibu hata wakula, wakala wanavyotaka. Unajua baada ya pale ndipo Mungu akaona hawa watu niwape chakula cha nyama, lakini nitawapa na utaratibu wake, namna gani, nyama gani yale, wanyama gani yale. Kama muda kadri tunavyojifunza nitakuelekeza, lakini kinachohitajika hapa ni kwamba watu wa wakati wa Nuhu walikuwa walafi, watu ambao hawakuwa na utaratibu, walikula chochote chochote tu wanachoona wale, walikuwa walafi. Na kitendo kile kikapelekea mawazo yao kuharibika, wakawa watu ambao hawasikilizi neno la Mungu. Hata Nuhu akahubiri katikati yao miaka 120, anahubiri na kufanya matendo makubwa ya kujenga safina, lakini hawaelewi. Wataelewaje? Kwa sababu wameshaharibiwa mawazo yao na ulafi na ulevi umetawala mawazo yao, hawakumbuki kwamba kuna neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu afya bora pia huhusisha mwili wako, inahusisha roho yako, inahusisha akili yako, inahusisha haiba yako kwa jamii. Kwamba haiba yako kwa jamii, unapokuwa na afya lazima uwe na roho yako iwe na utulivu. Roho inayotajwa hapa ni ile hali ya kumcha Mungu au uhai wako ambao hauna athari. Unapokuwa unapumua unamtukuza aliyekupatia hiyo pumzi. Roho yako iwe safi, mambo ya kiroho yawe mazuri. Mambo ya kiroho kwa maana ya kwamba mambo yanayofuata neno la Mungu. Yaani mtu anayeishi kulingana na kufata neno la Mungu, naweza kusema ya kwamba anaishi kulingana na anaishi kiroho, kwa maana nyingine anaishi kulingana na neno la Mungu. Maana Roho wa Mungu ametuletea neno ambalo litatuongoza. Lakini afya inayohitajika pia ni afya ya mwili. Lazima uwe na afya ya mwili wako. Tena inasemwa na hata wataalamu wa utabibu kwamba unapoathirika kimwili, moja kwa moja unaathirika mpaka kiroho, mpaka kiakili. Uwe na afya ya kiakili. Afya ya kiakili nayo inahitajika, lakini pia afya ya haiba yako kijamii. Unaweza ukawa mtu ni afya yako inaonekana ni nzuri, ni mtu uliye na akili timamu, hata umesoma sana, ni mtu unayeonekana kumcha Mungu, maana unaenda kanisani na watu wanafikiri mtu akienda kanisani ndio anamcha Mungu. Kitendo hicho akafikiri wewe ni mtu mzuri tu, lakini kwenye jamii unayoishi wewe umekuwa mwiba, umekuwa mtu mbaya, mtu ambaye huna mchango wowote, wewe kazi yako ni kuharibu jamii hiyo. Sasa afya inahusisha pia mambo hayo manne, kwamba lazima roho yako, mwili wako, akili yako na haiba yako katika jamii ionekane kuwa na afya. Na ukisoma kitabu kile cha Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, sura ya kwanza ile fungu la pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa kufanikiwa kiroho ni kitendo kile cha kumjua Mungu, ukaishi kulingana na neno lake. Lakini pia kufanikiwa au kuwa na afya ya kiakili ni pale ambapo unakuwa na afya ya akili iliyotulia. Lakini leo unaweza kuona vitu vya ajabu vimekuja vinavyoharibu akili. Akili za watu zinaharibiwa kupitia sauti za kelele zilizokithiri, zilizopita kiasi. Lakini pia unaweza kuona jinsi ambavyo mambo yameharibika yanayoleta shida kwenye akili za watu, mapicha machafu kabisa yananata kwenye mawazo ya watu, akili za watu zimechanganywa kiasi kwamba mapicha yanayoonyeshwa leo katika dunia ni mapicha mabaya yanayoathiri akili ya mtu. Leo unaweza kutoka safari kutoka hapa mpaka kule, akili yako imevurugika, maana unaona tu kwenye skrini za mabasi mavita na watu wanauana, damu zinamwagika. Ile ni mpango wa shetani wa kuharibu akili za watu. Lakini akili Yako itakapotulia, ikatafakari neno la Mungu, ikaona upendo wa Mungu. Unapoonyeshwa watu wanauawa na kumwaga damu na kadhalika, miziki ya kihuni, miziki inayochezwa uchi, hiyo yote imewekwa na shetani kupitia mawakala wake, na watu kwa kutokujua wanaunga mkono kitendo hicho, na watu wanaharibika akili. Afya ya kiakili imeharibiwa na masauti, imeharibiwa na mapicha, imeharibiwa na mavazi, mavazi nayo yamechangia, imeharibiwa na chakula, imeharibiwa na vinywaji tunavyokunywa, imeharibiwa na vitu vinavyovutwa. Kuna kemikali mbalimbali, hata zile za kemikali za vipakwa mwili navyo vimechangia kuharibu afya ya akili na mwili na kadhalika. Marangi na mafuta yasiyo na nani yamefikia kiwango cha kuharibu akili za watu na maadili ya watu. Kwa hiyo watu wa Mungu tuelewe ya kwamba ujumbe wa malaika watatu unaotajwa kama nanga ya watu wa Mungu. Huu ujumbe wa malaika watatu unaotajwa kama nanga ya watu wa Mungu umebeba ujumbe wa matengenezo ya afya. Afya yako ni ya muhimu sana ili upate kuelewa neno la Mungu na likatulia ndani yako, inahitaji afya bora. Na afya bora ni ya msingi katika maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo nikualike tena katika mwendelezo wa mada hii tutakapokuwa tunamalizia kuona kipengele hichi cha matengenezo ya afya, kuonyesha ya kwamba Mungu anataka nini kifanyike. Mungu anataka tuishije katika wakati wetu huu. Anataka tuleje, anataka tunyweje, anataka tuvaeje, anataka tuabuduje. Hiyo kitu kitakacholeta afya bora ndani yetu ni nini? Na kitendo hicho cha kuishi kulingana na neno la Mungu kitafanya tulisikilize neno la Mungu likae kwenye mawazo yetu, tuokolewe. Lakini mpango wa shetani sasa ni kuharibu kabisa watu wasisikilize neno la Mungu kupitia afya zilizodhoofika. Mungu wetu atubariki, kubariki ndugu mtazamaji na msikilizaji. Lakini kabla hatujafika mwisho ni kualike tuombe. Baba mwema mtakatifu uketie juu mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi uliotupatia kujifunza neno lako. Tunapokuwa tunajifunza ujumbe huu wa malaika watatu katika kipengele hiki cha matengenezo ya afya, tunaomba Roho wako atuongoze, maana ni wakati wa mwisho, wakati ambapo masuala ya afya yamekithiri na watu wengi wanateseka kwa sababu ya afya zilizoharibiwa na mtindo wa maisha. Tunaomba Roho wako atuongoze na atusaidie kutafakari neno lako na kulipokea. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina.